Bwana Yesu asifiwe. Ni kukaribishe tena katika wakati huu ambapo tunakwenda kujifunza neno la Mungu, na leo tunakwenda kujibu swali ambalo tunauliza kwamba ni kwa nini usome neno. Mara nyingi sana imekuwa ni kipengele kigumu sana kwa Wakristo wengi kujifunza neno. Watu wengi sana wamekuwa wakipata wakati mgumu hasa katika kulisoma neno, na wengi wamekuwa wakijiuliza maswali kwamba nitasomaje neno, nitumie njia gani kulisoma neno? Lakini kabla ya kujiuliza utumie njia gani kulisoma neno, ningependa kwanza tujiulize swali, kwa nini usome neno? Wengi wanaweza kawa labda hawasomi neno kwa sababu hawajui kwa nini wasome neno. Hauoni kama kuna faida yoyote ya kusoma neno, hauoni kama kuna sababu yoyote ile ya kulisoma neno. Na hili ni kundi kubwa sana la watu ambao wanaona kwamba hakuna haja ya kulisoma neno. Niliwahi kusoma neno wakati nikiwa Sunday school, imetosha. Mwingine atasema kwamba ninalisikia kila Jumapili ninapoenda kanisani tukihubiriwa, na kuna mwingine atasema kwamba ninalisikia tu likihubiriwa katika mikutano ya Injili na hiyo labda inatosha. Kuna mwingine atasema huwa natazama TV kuangalia wahubiri wakihubiri na nasikia neno likisomwa na hiyo inatosha. Leo tunataka tujifunze kwa nini tusome neno. Labda hii inaweza ikakupatia sababu ya wewe kujifunza neno. Labda hii inaweza ikakupatia kiu ya wewe kuendelea kulitafuta na kuchimba kwa undani zaidi kulijua neno. Hatutakuwa na kanuni fulani za kufuata kwa ajili ya kusoma neno. Hatutakuwa na misingi fulani ambayo tunakwenda kuipitia kwa ajili ya kusoma neno. Tutakwenda kulisoma neno lenyewe ili tuone ni kwa namna gani ambavyo tunaweza tukaona umuhimu wa kulisoma neno. Zaburi ya 119 ni zaburi ambayo imeandikwa maneno mazuri sana na imeandikwa kwa undani zaidi ikilizungumzia neno, ikionyesha faida za neno, ikizungumzia umuhimu wa kuliishi neno, umuhimu wa kulitunza neno, umuhimu wa kulitumia neno, umuhimu wa kulisoma neno. Kwa hiyo Zaburi ya 119 ni moja kati ya zaburi ambazo zinazungumzia ama ni moja kati ya vitabu ambavyo vinazungumzia sana kuhusiana na neno la Mungu. Ukisoma kitabu chote cha Zaburi na baadhi ya vitabu vya Agano la Kale vimelizungumzia neno la Mungu kwa kutumia misamiati na maneno mbalimbali. Tutakwenda kupitia misali kadhaa ya sura hii ya Zaburi ya 119. Tutaanzia mstari wa 17, tutaenda mpaka mstari wa 24. Tutaangalia ni kwa namna gani jinsi ambavyo neno limezungumzwa katika mantiki na sura tofauti tofauti, na kisha tutachukua mstari mmoja katika sura hii, tuende ndani zaidi kidogo, tuangalie kwa nini tusome neno. Ukiwa na Biblia yako mahali hapo ulipo, unaweza ukaenda pamoja nami, fungua kitabu cha Zaburi ya 119, na ukishafika hapo Zaburi ya 119, najua hii ndio Zaburi ambayo ni ndefu kuliko zaburi zingine zote kwenye kitabu hiki. Kwa hivyo ukifika hapo hiyo Zaburi ya 119, twende pamoja na mimi mstari ule wa 17. Ukishafika mstari huo wa 17, tunaanza kusoma huo mstari wa 17 na tutaangalia kama Biblia ni ya kwako, kwa sababu tunafanya mafunzo ya Biblia, kwa sababu tunafanya Bible study, unaweza ukawa unaweka mstari mdogo chini ya neno ambalo nitakwambia uweke. Hapa tunachotafuta ni namna gani jinsi ambavyo neno linachambuliwa katika sura hii ya 119. Tutaanza na mstari wa 17. Biblia inasema, mtendee mema mtumishi wako nami nitaishi, nitalitii neno lako. Katika mstari huu wa 17 amelitamka, amesema kwa uwazi kwamba nitalitii neno lako. Mstari wa 18 anasema, yafungue macho yangu nipate kuona mambo ya ajabu katika sheria yako. Neno hapa lilotumika ni sheria. Sheria imetumika, ni neno ambalo limetumika sehemu nyingi katika Agano la Kale likizungumzia neno. Sehemu nyingi ambapo unakutana na neno sheria linazungumzia neno la Bwana. Sehemu nyingi ambapo panazungumzia kuishika sheria, kuisikia sheria, kuiishi sheria, inazungumzia bali ya neno la Bwana. Mstari wa 19, mimi ni mgeni duniani, usinifiche maagizo yako. Neno maagizo, hii maagizo imesimama ikiwakilisha neno la Bwana. 20, nafsi yangu inalika kwa shauku kubwa juu ya sheria zako wakati wote. Tunaona kabisa tena neno sheria linarudiwa hapa, lakini nataka ubaki na tafsiri hiyo kwamba sheria inapotumika hapa inatumika ikimaanisha neno la Mungu. Mstari wa 21, unawakemea wenye majivuno, waliolaaniwa waendao mbali na amri zako. Amri hapa imetumika ikiwakilisha neno la Mungu. Mstari wa 22, niondolee dharau na dhihaka, kwa kuwa ninazishika shuhuda zako. Shuhuda hapa imesimama kuwakilisha neno la Mungu.
Mstari wa 23, ingawa watawala huketi pamoja na kunisingizia, mtumishi wako atatafakari juu ya maagizo yako. Maagizo imesimama hapa kwenye mstari huu wa 23 kama neno la Mungu. Na mstari wa 24 ambayo ndio wa mwisho katika kipengele ambacho tunasoma, anasema shuhuda zako ni furaha yangu, nazo ni washauri wangu. Neno la Bwana ni mshauri mzuri sana. Unaposimama katika neno la Bwana kuna kila aina ya ushauri. Unapopitia shida za kiuchumi, unapopitia matatizo ya kiafya, unapopitia matatizo ya kifamilia na ndoa, neno la Bwana husimama kama mshauri mzuri sana. Kwa hivyo nilichokuwa najaribu kukuonyesha hapa katika sura hii ya 119 mstari wa 17 mpaka 24 ni kukuonyesha namna gani jinsi ambavyo neno la Mungu linaweza likatumika ama likaonekana katika sura na picha tofauti tofauti. Kuanzia mstari wa 17 mpaka 24, mwandishi analionyesha ili neno la Bwana katika taswira tofauti tofauti. Yako mambo matatu ambayo ningependa tujifunze katika mstari ule wa 18 ambako anasema yafungue macho yangu nipate kuona mambo ya ajabu katika sheria yako. Tunajua kabisa neno sheria maana yake ni Tora, Tora ikiwa na maana agizo au funzo. Kuna mafundisho mengi ambayo tunayapata kupitia neno la Mungu, na ndani ya yale mafundisho ambayo tunayapata kupitia neno la Mungu yako mambo ya ajabu. Watu ambao wamekubali kufundishwa neno, watu ambao wamekubali kulitii neno, watu ambao wamekubali kuliishi neno, watu ambao wamekubali kujifunza na kuketi katika neno, kuna mambo makuu ya ajabu ambayo Mungu amewafunulia katika maisha yao. Kuna mambo ya ajabu ambayo wanazidi kuyatambua na kuyaona katika maisha yao. Kila itwapo leo unapoketi katika neno la Bwana, na kuna jambo jipya ambalo Mungu anaongeza kwenye maisha yako. Kuna kitu cha ajabu ambacho unaendelea kufahamu na kutambua kuhusu maisha yako. Ili uweze kujua maisha yako kwa ujumla, ni vyema ulijue neno la Mungu, kwa sababu yako mambo mengi sana kuhusu maisha yako yaliyofichwa nyuma ya neno. Yako mambo ya ajabu sana ambayo yanapatikana nyuma ya neno la Mungu. Ukisoma kitabu cha Wakorinto wa pili sura ile ya 3 mstari wa 18, maandiko yanasema,
Lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji, tukirudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo toka utukufu hata utukufu. Neno la Mungu ndio lina uwezo wa kumbadilisha mtu na si vinginevyo. Pale ambapo mtu anakuja kutambua yale mambo ya ajabu yanayopatikana katika neno la Mungu, uzuri wa neno la Mungu ndivyo jinsi ambavyo mtu ana uwezo wa kubadilisha maisha yake. Neno la Mungu lina nguvu ya kumbadilisha mtu, na hii ni ajabu sana. Hii ni ajabu ambayo inazungumziwa hapa kwamba fungua macho yangu nipate kuona ajabu katika sheria zako. Katika sheria za Bwana imo ajabu. Katika sheria ya Bwana yapo matendo makuu. Katika sheria ya Bwana yako mambo ambayo hutushangaza, yako mambo ambayo yanafanyika yanayopita fahamu za mwanadamu. Kwa hivyo tunahitaji kulisoma neno la Mungu kwa sababu ndani ya neno la Mungu yapo mambo ya ajabu. Katika neno la Mungu yako mambo ya kushangaza. Hakuna mtu yoyote asiyependa kutambua mambo ya ajabu yanayopatikana kwenye neno. Na ili uweze kuyatambua mambo ya ajabu yanayopatikana kwenye neno, unahitaji kulisoma neno. Lakini baada ya kujua kwamba sababu inaweza katufanya sisi tukubali kulisoma neno ni kwa sababu kuna mambo ya ajabu ndani ya neno la Mungu, kuna kitu cha ziada ambacho nataka ujue, ambapo ndio jambo la pili unatakiwa ufahamu katika mstari huu wa 18. Hakuna mtu yoyote ambaye ana uwezo wa kuona haya mambo ya ajabu katika neno la Mungu kama Mungu hatakupa uwezo. Mungu asipokuwezesha mwenyewe, ni ngumu sana wewe kuweza kuyatambua mambo ya ajabu. Ni kwa sababu kuna watu wamesoma neno kwa miaka mingi. Kuna watu ambao wamelisoma neno kwa miaka mingi lakini halijabadilisha maisha yao. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu wanalisoma neno pasipokuwa na msaada wa Mungu. Unahitaji msaada wa Mungu katika kulisoma neno. Ndiyo tumeona kwamba sababu ya kulisoma neno, pata sababu hii moja ya kulisoma neno kwamba kuna mambo ya ajabu katika neno.
Sasa baada ya kuona kwamba tumepata sababu ya kulisoma neno, tunajiuliza kwa nini usome neno? Usome neno kwa sababu yako mambo ya ajabu yanayopatikana katika neno la Bwana. Lakini kitu cha ziada ama jambo la pili ambalo lazima tujifunze katika mstari huu ni kuwa hakuna mtu yoyote ambaye ana uwezo ya kuyatambua haya mambo ya ajabu ama kulisoma neno na kulielewa pasipokuwa na msaada wa Mungu. Unahitaji kuyaona haya mambo ya ajabu ndiyo, lakini haitakuwa kwa uwezo wa kibinadamu. Ndio sababu kuna watu wamelisoma neno kwa miaka mingi lakini halijabadilisha maisha yao. Hawajawahi kuona haya mambo ya ajabu yanayopatikana katika neno la Mungu. Wako watu ambao waliamua kulisoma neno lakini ikafikia hatua wakasema hakuna faida ya kulisoma neno, ni kwa sababu hawakuona haya mambo ya ajabu.
Na hawakuona mambo ya ajabu kwa sababu hawakusoma neno kwa uwezo wa Mungu. Mungu hakuwa msaada wao katika kulisoma neno. Sikia vile ambavyo mstari huu unasema kwamba yafungue macho yangu nipate kuona mambo ya ajabu katika sheria yako. Anaposema yafungue, anasema kwamba yafungue macho yangu nipate kuona mambo ya ajabu katika sheria zako, akimaanisha kwamba binafsi yangu sina uwezo wa kuyafungua macho yangu na nikaona hayo mambo ya ajabu, lakini kwa msaada wako na uwezo wa kuyafungua macho yangu nami nikaona ajabu zinazopatikana katika neno lako. Kwa hivyo lazima tujue kwamba ili uweze kuona hizi ajabu zinazopatikana katika neno la Mungu, unahitaji msaada, unahitaji kuomba, kumwambia Mungu, ninapolisoma neno lako, nipe kuzitambua ajabu zinazopatikana ndani ya neno lako, nipe siri iliyojificha nyuma ya neno lako, nipe mafunuo zaidi juu ya neno lako, nipe maana na kusudi juu ya neno lako. Kwa hivyo hili ni jambo la pili ambalo tunaweza tukajifunza kupitia mstari huu. Jambo la kwanza tumeangalia ni kwamba jambo la kwanza ni sababu ambayo inatufanya sisi tusome neno. Tunasoma neno kwa sababu ndani ya neno ziko ajabu za Mungu. Ndani ya neno kuna vitu ambavyo Mungu ameficha. Lakini tunajua ili tuweze kutambua siri ya vile vitu ambavyo Mungu ameficha kwenye neno, ni lazima tuwe na msaada wa Mungu katika kulisoma neno. Ndio sababu mwandishi anasema kwamba yafungue. Hasemi kwamba ninafungua macho yangu nione ajabu zako. Anamwambia Mungu mwenyewe kwamba yafungue macho yangu niweze kuona ajabu zako. Lakini jambo la tatu ambalo tunajifunza katika mstari huu ni ule moyo wa utii na utayari wa kujifunza neno. Umekwisha jua sababu ya kujifunza neno, kwa nini ujifunze neno, lakini umekwisha jua kwamba unahitaji msaada katika kujifunza neno. Lakini jambo la tatu ambalo unatakiwa kujua ni kwamba unahitaji ule moyo ulio na utayari wa kujifunza neno, ule moyo wa kutii, moyo uliopondeka kumwambia Bwana kwamba chochote ambacho utanifundisha katika neno lako niko tayari kukiishi, kwa sababu wako watu wengi sana analisoma neno lakini nafsi yake tu inapingana na kile ambacho anakisoma mwenyewe. Neno amelisoma linamwambia hapana kupita njia hii, lakini nafsi yake inamwambia kwamba hili ni neno tu kama maneno mengine. Na nafsi yake inamwambia kwamba hili ni neno na litabaki kwenye Biblia hapa, lakini wewe unahitaji kuishi maisha yako yale umechagua kuishi. Jambo la tatu tunajifunza hapa ni kwamba ili uweze kulielewa na kulisoma neno pamoja na kuzitambua hizi ajabu zinazopatikana katika neno, unahitaji kuwa na moyo wa utii, unahitaji kuwa na moyo wa utayari wa kufata kile ambacho neno linasema kwamba yafumbue macho yangu, yafungue macho yangu nipate kuona ajabu zinazopatikana katika sheria zako. Ametumia neno sheria kwa sababu kuna wakati ambako neno litakuwa na ukali, kuna wakati ambako neno litakuwa ni amri. Si kila sehemu ya maandiko ni sehemu ambako ni ya kutia faraja ama ya kuganga moyo. Kuna sehemu nyingine ni za maonyo. Kwa hivyo unahitaji kuandaa moyo wako katika habari ya kutii unapolisoma neno la Mungu, ili uzijue ajabu zake, ili ufahamu siri za neno kwa nini, ili ujue siri za neno, ili ujue ajabu za neno, ni lazima uwe tayari, ni lazima uandae moyo wako katika habari ya kulitii neno. Kwa hivyo tumekuwa na swali tukijiuliza kwamba kwa nini tulisome neno? Na jibu letu ni kuwa tunalisoma neno kwa sababu kuna ajabu zinazopatikana nyuma ya neno. Ziko siri zinazopatikana nyuma ya neno la Mungu. Tunahitaji kulijua neno kwa sababu kuna mambo ambayo Mungu anatamani tuyatambue na yako nyuma ya neno. Kuna vitu ambavyo Mungu anatamani sisi tuvikulie. Ukuaji wa Mkristo upo katika neno. Mungu anatamani kuona sisi tukue, lakini ili tukue tunahitaji kulisoma neno, tunahitaji kulitii neno. Na tumeona kwamba hatuwezi kulifahamu neno bila kuwa na msaada wa Mungu. Lakini pia tumeona hatuwezi kulifahamu neno bila kuwa na moyo wa utii, moyo wa utayari, kwamba kile ambacho Bwana atasema juu ya neno lake, yale maagizo ambayo yatatuagiza katika neno lake, tuwe tayari kuyatii. Kwa hivyo tunapojiuliza kwamba kwa nini tusome neno, tunasoma neno kwa sababu ziko ajabu nyuma ya neno la Mungu. Mungu akubariki sana unapoendelea kujifunza namna gani ya kusoma neno, namna gani ya kuweza kuliishi neno, lakini kaa ukijua kwamba tunatakiwa tusome neno kwa sababu kuna kitu ambacho Mungu amekusudia nyuma ya neno. Amen.